Hata kama kuna vita baya against your neighbor, God will come and decorate your neighbor.
Usikose chakula. Chakula cha kiroho. Chakula ni neno la Bwana.
Jina la mtu lina maana sana. Mtu akizaliwa anaanzagwa na jina. Everybody, ukiwa ndani ya tumbo ya mama yako, watu hukuitaga mjamzito ama umebeba, ama ukizaliwa watu wanakuja wanauliza ni kijana ama ni msichana tu. Swali ya pili atakuuliza utamuitaje, ama na ndipo unaonaga male or female, lakini waweza kaa ukiwa male. Na ndipo watu wengi unasikia hata waolewe wanaishi wakiitwa mwanamke, mwanaume, hajaiogewa because the word male and female haijaikuwa delivered. Jamaa moja alikuwa amejichukia sana, anaitwa Gideoni. Akajichukia sana mtu wa Mungu, juu walinyang'anywa mashamba yao, wakanyang'anywa kila kitu. Na waliponyang'anywa watu wa Mungu, you know what happened? Akawa shokora. Juu saizi kama ni nyakati za leo angekuwa shokora. Alikuwa ngano zikifunwa, anaenda anaokota mabaki, anaishi chini ya muti, anaigogagoga. Baada ya kugogagoga, watu wao wanakula. Day come, weeks come, months come, year came. Na mahali pale alikuwa anaenda anakaa, hapo ndio alikuwa amezoelea. Kama vile ulijizoelea kukaa mahali. Umezoea kuamka kuenda kwa biashara yako. Watu wamekujua wa mayai. Watu wamejua kimzee, mama ule anakuaga pale. Majina ikazoeleka, kuna mwanaume anakuaga pale. Leo jina ya leo, hata kama uko mwanaume, nataka kukuada another title. Hata kama uko mwanamke, nataka kukupatia another name. Jina la another title. Bible inasema ya kwamba alipokaa in the book of Judges 6, alipokaa pale, Bible inasema yeye aliishi akiwa shokora, mwanaume ambaye anapepetaga ngano. Lakini Bible inasema alipokuwa akipepeta mistari ya 11, Roho wa Mungu akaja, alimjua. God know your meeting point. God know where you live. Revelation 2 inasema napajua mahali ukaako ndio kiti ya shetani. Kwa hivyo wewe waweza umekosa kuwa transformed. Kumbe mahali pale Gideoni anakaa, kumbe mahali pale unakaa, kuna kiti ya kuzimu, kuna kiti ya watu wabaya, kuna kiti ya vikwazo, kuna kiti ya mabaya. Nataka tusome Revelation 2 then Judges 6. Alafu tuendelee.
Amen. Amen. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 13 unasema, na pajua ukaako ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Quote that. Oikaraga kwe Kayole. Unakaa wapi? Kibera. Unakaa wapi? Runda. Unakaa wapi? Kiserian. Unakaa wapi? Mahali. Then unaishi wapi? Jina lako litajengeka na kule unakaa na kule unaishi. Hapo huyu mtu naongea na yeye anaitwa Yohana, ambaye alikuwa mwanafunzi wa John the Baptist. Huyu ni mwanafunzi yule alikuwa amependwa na Yesu sana. Na Bible inasema alikuwa mwanafunzi wa John the Baptist. Alipotumwa akarudi, akamuuliza, endeni mkaniangalilie kama huyu Yesu ni yule mwana wa Mungu atakayekuja. Hakurudi kwa Yohana, juu alikuwa ameona miujiza. Alikuja akaona huyu ndio Masihi ule ambaye tulitaka. Amejua jina la Yesu na alijua yeye. Na akakaa kwake, ila anaambiwa aje, akampenda. Kuna area moja ndiyo jina lako lijengeke, upate watu watasimama na wewe. Ukae na watu, jina la mtu lilojengeke, ni lazima kuwe na watu wanakupenda na wanakuamini. Halo? Watu wanakupenda na wanakuamini. Namba 3, watu watasimama na wewe. People will love you, people will stand with you, and people will trust you. To build up, to deliver your name from the evil people and bad area, you have to get 3 people. One, people who love you, people who will trust you, and people who will stand with you. Lakini ukipata na watu wamekuhate na wewe unawapenda, they will destroy your destiny. You might love people, but those people, they hate you. They just sucking you. They are still misleading you. They still just taking what is in you. Kuna watu tunaishi na wao, Hawatupendi, hawasimami na sisi, wako kwa sisi kwa sababu ya kile tulicho nacho. Hicho kikiisha hutamaona, ama kipungukiwe. Kuna mtu ako na wewe juu uko na nguvu, ikipungukiwa uiname hivyo. So number one, tuendapo kuomba na kudeliviwa leo, be ready. Kila mtu ainue roho yake. Kuna andũ haha othe maraya, kuna saizi mjidadae, kuna watu wanatapikwa, kuna watu watatapikwa majina yao, kuna watu wataachiliwe leo, kuna watu leo wataondoka njia zile iliwekwa, kuna watu nia kakamba kalio kuvuga leo kanaachilia kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Hata kama kumejaa aje, hata kama uliopewa ruhusa kwa nani, leo hiyo ruhusa inaachwa na tunapata kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bible inasema jina la Gideoni liliombewa na Wamidiani. Come on! There is Midianites. Wamidiani wakachukua mashamba ya kina Gideoni na wakawa wakilima, na wakawa ya kwamba nobody can survive, nobody has a benefit na hiyo familia. Judges 6.
Ni kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 11 wasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Go to this. Anaitwa na wengine shokora, lakini Mungu anamuita champion, anamuita shujaa. Hapo ndio niko sasa. John 8, mtu amekuta mwanamke akizini, lakini in real act, John 8, I love it. Walipompata hawana haja na partner, wana haja na huyu. How many people wamekuwa wamechukiwa? Hata mkiwa watu 20, wewe tu ndio unashukuriagwa. Bible inasema alipoletewa Mother Magdalena, alipopaletewa mwanamke huyu, opinion polls inasema hivi, huyu mtu anafaa kukufa. Lakini ndimo ile andũ a Ngai. Hebu angalieni, tutasoma hiyo na 8, alafu tushikanishe neno. Kuna watu hapa already wameombewa. Una shida ni nini? Kuna watu hapo nje, kuna watu kule unaishi wamesema unafaa kukufa. Na usipo deliver yourself from those provoke one, hata kama hutakufa mwili huyu, utakufa mwili wa kiroho na wa maendeleo.
Yohana Mtakatifu mlango wa 8 mstari wa 3 unasema, waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati ya Musa alituamuru kuwapiga mawe wanawake namna hii.
Amen. Good. Hii kitendo ya gono na hii kitendo, Bible inaandika they have met him. In English they say they met him in act. Act means alipatikana kwa kitendo. Ama?
Ndio.
Ama?
Yes.
Are we together? Act, there is a partner. Kweli ama?
Yeah.
These things you cannot do alone. Are we together?
Kweli.
Lakini opinion poll ya watu inasema aje? Wakamletea, where is the man? Ask yourself, where is man? Ule walikuwa wanafanya kitendo na yeye ako wapi? Mmefunguka sasa?
Ndio.
Nimuonyeshe pale jina lako likiwekwa katikati ya watu wabaya, ũgũtũra ũhoyaga, utaishi shindwe pepo. Hapana, saa hizi ni uombe. Kama unajua kuna mtu hapa ninaombea, hata mimi nitamwambia wewe ng'anyerio gutigana na niĩ. Nitamuita mpaka majina hapa. Wewe utaacha kutrade na jina langu wewe. Kuna watu hapa hata sasa hivi uniendelea. Kuna watu utaambia wewe hatutaki ukufe, lakini utaachana kutrade na jina ya mtu. Unajua ndio mtu afail, kuna mtu anashikaga ufalme wa jina lako. Ndio ufanikiwe ni lazima kuwe mtu atashika jina lako. Bible inasema ya kwamba mtu kama huyu ama mwanamke kama hata haitwi Mary, alikuwa anaitwa Mary. This is the Mary the Magdalena. Lakini watu wa kijiji jirani wanasema hivi, mtu kama huyu Kwa hivyo hawa watu maisha ya Mary imewekwa death sentence. Kila mtu ambaye amempenda anaongea kufa kwake. Kila mtu ambaye anakaa anaongea chuki zake. Na kama maisha yako iko crowded na ukuwe ignorant, hata kama utakufa kimwili, utakufa kitu. Tunaona naye mtu mwingine ambaye anaitwa Gideoni. Gideoni naye mashamba yao imechukuliwa na wale waliochukua mashamba yao wanawaita shukurani. Mundu ũrĩa ũkũhũraga, mundu ũrĩa ũkũnyariraga, mtu ule anaongea baya juu yako, mtu ule anakupiga, ndiye anatreni na jina lako. Tutamuona vile ataenda, tutamuona kule ataenda. Wamidiani wakachukua mashamba yote, na walipochukua wakaanza kupiga mtu anaitwa Gideoni. Na walipopiga Gideoni, lakini Bwana wa mbinguni aliyosimama aliokoa Gideoni. Hata kama anaitwa Shukurani, Mungu na malaika wake alitumana akamwambia, wewe shujaa, amuka kutoka siku ya leo. Hata kama watu wanakuita shukura, wewe ni shujaa. Hata kama mtu anakuita jina baya, wewe ni utafanikiwa. Hata kama unaitwa wewe ni shetani, mimi nimekuona kama mtakatifu. Siku ya leo sijui umeingia na jina gani ambaye unaitwa kwa maisha yako. Sijui umeingia na jina gani ambaye umeitwa na watu, ambaye umeitwa na watoto wako, ambaye umeitwa na jamii. Kijiji sijui kinakuita aje, lakini Bible inasema hata kama Gideoni alikaa chini with the evil word, with a bad name, the angel came na akampatia jina ingine mzuri ambaye mpaka wa leo hatusikii Gideoni akiitwa Shukura. Hata kama Martha anaitwa mwanamke malaya, baada ya hiyo mkutano aliitwa mama ambaye alimpaka Yesu mafuta. Pokeeni neema ya kusafishwa majina, pokeeni majina yenu isafishwe. Onakorwo kwĩna mbara nene, hata kama kuna vita baya against your name, God will come and decorate your name. Bwana atatengeneza jina lako kama vile alitengeneza la Martha. Haijalishi waliowanyang'anya mali yenu yote. Hata kama kuna mtu anatrade na jina lako wa ubaya, hata kama limechafuka, hali exist, Bwana atafanya uendelee. Baba wa mbinguni, jitukuze na uonekane watu wakiondoka hapa. Kubalishe upako wako na nguvu zako zifanye kazi. Onekana in Jesus name.
Usikose chakula. Chakula cha kiroho.